Ya qaumana ajibu da'i Allah ya ma'ashara aljinni.
Mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo, ni kwamba tunaendelea na kipindi chetu hapa maalum kutoka moja kwa moja kituo cha Shifa Herbalist Clinic kilichopo Amani Welezo, Zanzibar, Tanzania.
Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man la yajibu da'i Allah wa man la yajibu da'i Allah wa man la yajibu da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya.
Akizungumza katika dua maalum ya kuwaombea watu wenye matatizo mbalimbali yanayosababishwa na mambo ya kishirikina, kiongozi wa Shifa Herbalist Clinic Ustadh Salim Mardhia, kijana ambaye aliyepewa kipaji, amewataka watu waliohudhuria katika dua hiyo kuacha kudanganywa na washirikina ambao wanawasababishia kuendelea kuwa na matatizo katika miili yao, na badali yake waendelee kutumia dua pamoja na kuisoma Qur'an ili iwe kinga kwao.
Wakajifanya ni katika sisi, lakini sio mafusho ya Bukhuri Nujum. Watu wengi wamekwenda kutumia hayajawafanyia kazi na yameletwa hapa, baadhi yao hatukuwa ni mafusho yetu sisi, ila kuna watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu wanaotamani dunia kuliko kitu chochote, wamefanya ubadhirifu. Mungu awalani.
Na kwa upande wake Sheikh Sharif Nabil amewataka wananchi hao kupendelea kuisoma Qur'an ili kuepukana na matatizo ya kishirikina yanayowasumbua siku hadi siku.
Iko Qur'ani ndio yunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin, na shifaa yenyewe ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa insha Allah kuna kitabu maalum ambacho kimeandaliwa. Kitabu hicho kimekusanya aya mbalimbali ambazo zinatibu maradhi aina mbalimbali yaliyokuwa ndani ya mwili wako, lakini pia kuweka kinga katika mwili wako.
Baada ya dua hiyo, baadhi ya waliohudhuria wameelezea jinsi walivyokuwa na baada ya kupata dua hiyo.
Mwaka unafika wa saba, lakini tangu kufika hapa nikapata matibabu, alhamdulillah rabbil alamin, na nashukuru Allah, alhamdulillah.
Ama kweli naumwa na maradhi mengi tu, tumbo nachomwa vichomi, na kwa tena vile sipati raha, sili kwa raha. Kwa hiyo ndio nimesikia huku kama kuna dua, ndio nikashawishika, ndio nikaja huku kupata dua.
Waachane nayo masuala ya kwenda kwa waganga wa kishirikina, kwa sababu kuna udhalilishaji mkubwa sana kule. Unakuta waganga wanakuambia kwamba fanya hivi au pata hichi.
Kwa sababu najua hapo Qur'ani ndio tiba peke yake.
Tayib. Na ndio iliyokusukuma mpaka ukaona usende kwingine kokote.
Na ndio ilionisukuma.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, leo tulikuwa hapa katika kituo cha Shifa Herbalist Clinic kilichopo Amani Welezo, na kwa hakika kulikuwa na dua kubwa sana ambayo iliongozwa na Sheikh Salum Mardhia, vile vile Sheikh Sharif Nabil na Sheikh Abdurrahman na Sheikh Chidi au Sheikh Said pamoja na mashehe mbali mbali. Na mpaka hapa kwa hakika hatuna la ziada, watu walikuwa ni wengi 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 sana. Kwa hakika watu wana matatizo, na lengo zaidi kuwekwa dua kama hii ni watu kuepukana na masala ya kwenda kwa waganga kuku, waganga wa kishirikina ambao waganga hawa inakuwa sivyo. Hatuna la ziada kutokea hapa Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo. Vile vile kuweza kushukuru crew nzima ya KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Na vile vile wewe mtazamaji wetu wa KTV TZ Online, hatuwezi kukusahau kwa kuwa sehemu ya kipindi, kwa like zako, comment zako, vile vile kwa kuweza kutoa maoni yako mbalimbali juu ya KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Mpaka mara nyingine, akuagae si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.